Are you able? Wewe unaweza? Na Danieli akamwambia, wanajimu na wasihiri hawawezi, ila kuna Mungu aliye mbinguni, huyu ndiye anayeweza. Kitabu cha Danieli kinatuonyesha uwezo wa Mungu, kinatuonyesha hekima ya Mungu. Na kwa hivyo Danieli akaanza kumwelezea mfalme, akamwambia, ulipokuwa umelala katika kitandani mwako uliota ndoto, na ndoto ulioota ewe mfalme, uliona sanamu kubwa, sanamu iliyosimamishwa mbele zako. Na hii sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu, na mikono na kifua ilikuwa ni ya shaba, na miguu yake, kiuno yake na tumbo ilikuwa nayo ni ya shaba. Samahani, mikono ilikuwa ni ya fedha, na tumbo na kiuno ilikuwa ni ya shaba, na miguu yake ilikuwa ni chuma, na nyayo zake ni chuma imechanganyikana na udongo. Mfalme akatingiza kichwa akasema ndo hiyo. Na wale walikuwa karibu wafe wakacheka kidogo. Unajua kuna mahali utaangalia uone hapa kuna tumaini hapa. Ukienda kwa daktari akupime, anapokupima tu akupime, akwambie breathe, apime pande hii, apime pande hii, apime mgongo, arudi mbele, uone amekuangalia, akwambie hebu pumua tena. Hiyo unaanza kuwa na wasiwasi. Hiyo peke yake daktari amerudi ya pili, inakupatia wasiwasi. Lakini wakati unapimwa daktari tu uone amesimama anasema, your breathing is okay, hatusikii, no, the lung sound ziko sawa, unasikika kifua iko very clear, wewe hakuna hata signs ya pneumonia, uko sawa sawa. You will be okay, lakini nitakuandikia tu paracetamol 2 uende ukunywe, next week utakuwa kanisa ukifundisha lesson. Hapa unakuja unatoa ushuhuda, unasema mimi nina ushuhuda, namshukuru Mungu kwa sababu ninyi wote mnaelewa kile kinafanyika kwangu, lakini sasa hivi niko tofauti. Daktari alikupatia tumaini. Huyu mfalme alipocheka, wale wanajimu wa sihiri na wenye hekima walifurahi pia. Na hiyo ndiyo sababu yako wewe kuwa mtu wa Mungu, kwa sababu unafaa uwe na uhusiano wa Mungu such that mahali utaenda ukikuta watu ambao hawana tumaini, wakikuangalia wanaipata tumaini. Hata kama unaumwa, hata kama unaumia, lakini unasema ya kwamba mimi yule Mungu ninayemjua hawezi akaniacha, nanyi pia ataweza kuwasaidia. Wakati mmoja Yesu amemponya kipofu, na kipofu ameenda kanisani kuhojiwa, na wana Sanhedrin wakamwambia, wewe ni